Naitwa Dr. Benson Peter Mgaka, natoka Taasisi ya Madawa Asili ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Leo tuko hapa katika banda letu la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili siku ya Sabasaba kwa ajili ya kuelezea baadhi ya tafiti mbalimbali zinazofanywa na taasisi yetu, lakini pia baadhi ya dawa mbalimbali ambazo tunazitengeneza pale. Hizi dawa zinatokana na tafiti ambazo tumezifanya pale. Baada ya tafiti hizo kufanywa, ndio tukaamua sasa tutengeneze hizi dawa kwa ajili ya kwenda kusaidia jamii. Moja ya ugonjwa ambao tumejaribu kutengeneza dawa yake ni tatizo la tezi dume, BPH. Tatizo la tezi dume ni ugonjwa ambao si wa kuambukiza. Ni ugonjwa ambao si wa kuambukiza, ni ugonjwa ambao unatokana na hormones. Sasa inasumbua sana wakina baba miaka 45, 50 na kuendelea. Tatizo hili ni tatizo ambalo limekuwa pana kidogo hivi siku za karibuni. Ni tatizo ambalo linasumbua sana wakina baba, na dalili zake za kawaida ambazo mtu anaweza akazigundua hata kabla hajaenda hospitalini ni upande wa haja ndogo. Haja ndogo inatoka mara kwa mara. Ni kwa sababu unakuta sehemu ile ambayo inapitisha haja ndogo inakuwa imebanwa. Kwa hiyo panapokuwa tokea uvimbe huo inamzuia huyu mtu kwamba asipate haja ndogo isitoke vizuri. Kwa hiyo anakuwa anaenda mara kwa mara. Tatizo hili limekuwa kubwa sana kwa kina baba kwa sababu kiuhalisia ni kwamba tezi wakina baba, watu wote wa jinsia ya kiume, hata wanyama pia wana hiyo tezi hiyo. Lakini pia katika harakati za maisha hizo hormonal reactions zinapotokea, tezi inaweza ikatanuka, na ikitanuka inabana ile sehemu ya haja ndogo. Ndio maana unaona hii tatizo ni kwa ajili ya wakina baba. Na moja ya dawa ambayo tumeifanyia tafiti kidogo na tukagundua kwamba inaweza ikawasaidia watu wenye tatizo hili, hasa tezi dume ikiwa katika stage ya kwanza, ikiwa katika stage ya pili na ikiwa katika stage ya tatu mwanzoni. Kwa hiyo hii dawa yetu inaitwa Prucan. Prucan ni mmea ambao unapatikana hapa Tanzania, tunaulima hapa Tanzania, tumeutengeneza katika ukiwa kwenye capsule form, ukiwa kwenye vidonge. Hii dawa yetu hii inawasaidia watu wenye tatizo la tezi dume katika kuhakikisha kwamba ule mbano ulio unaotokea ambao wanaume wanaupata uweze kupungua, au kama ikiwezekana uweze kuisha kabisa. Na unapoisha kabisa unawafanya hawa watu wenye tatizo hili kwamba waweze kupata haja ndogo bila changamoto yoyote. Ni tafiti ambazo zimefanywa na Watanzania wenyewe na imefanywa na taasisi ya madawa asili pale. Baada ya kufanyika tafiti tukagundua kwamba hii dawa inaweza kuwa suluhisho kwa watu wenye tatizo hilo. Tuna tatizo lingine ambalo pia sio magonjwa ya kuambukiza, ugonjwa tatizo kama la sukari aina ya pili, lakini pia tatizo la pressure. Ni matatizo ambayo pia yapo sasa hivi ni mengi sana, yanasumbua jinsia zote. Na baada ya changamoto hizo kuonekana ziko nyingi, tukaamua kuja na suluhisho nyingine pia ambayo itamsaidia mtu angalau kuweza kumsaidia kuweka pressure vizuri, lakini pia kuweka sukari yake vizuri. Sasa tukaja baada ya tafiti ndogo ambazo zilifanyika, tukaja na moja ya product yetu, moja ya dawa yetu. Hii si hatuiti dawa, tunaita ni virutubisho, ni lishe. Kwa hiyo ni lishe ambayo inatumiwa na mtu yeyote, na hii lishe kazi yake kubwa ni kusaidia watu wenye pressure ya kupanda iweze kushuka ili iwe sawa, lakini pia watu wenye tatizo la sukari. Hizi zipo za aina mbili. Kuna ya kwanza inaitwa Morizela juice, lakini hii haina sukari, hatujaiongezea utamu wowote. Lakini kuna nyingine ambayo pia ina utamu, tumewekea utamu kidogo. Lakini pia hii juisi haitumiki tu kama kwa ajili ya pressure au sukari, mtu mwingine pia anaweza kaitumia kama lishe, kama vinywaji vingine. Badala ya kutumia vinywaji vingine, unaweza ukaitumia hii hapa. Ni nzuri kwa afya kwa sababu ina madini ya chuma, ina madini ya calcium ambayo inaweza kaimarisha mifupa, madini ya chuma yanasaidia katika utengenezaji wa damu, lakini pia kuna vitamin mbalimbali kama vitamin C ambayo inasaidia pia kuimarisha kinga ya mwili. Unaona, ina protini pia kama amino acid ambayo pia ni moja ya vitu muhimu sana katika mwili wa binadamu ambayo binadamu akivipata vinaweza kumsaidia. Kuna moja ya mmea iliyoko hapa pia ambayo ni moringa. Moringa au kwa Kiswahili watu wanaita mlonge. Mlonge una kemikali dawa ambazo ni nzuri sana katika kusaidia kutanua ile mishipa ili au kuondoa ile rehemu mbaya ambayo watu wanaita cholesterol kwenye damu ili damu iweze Pita vizuri kwenye mishipa ile na kuweza na damu inapopita vizuri bila kupata ule mgandamizo, kwa maana yake pressure yake itakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo hii hapa hivi ni juisi lishe, lakini pia watu wengine wanaweza kuitumia kama vinywaji vingine katika kuhakikisha kwamba wanapata afya njema, wanapata virutubisho vya muhimu mwilini, lakini pia inawasaidia katika kuweka miili yao katika afya bora.